Kabla ya taarifa habari anasema unajua tumeshalala mbili sasa. Ndio nikajua kwamba kumbe tumeshapigwa mbili wakati tunaenda mapumziko. Na Tanzania kwenye mchezo tuache maneno mengi. Tuna maneno mengi mno ya kujisifia. Tubadilike direction, tuwe serious kwamba hii kazi ya mchezo ni kama kazi zingine. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanapenda michezo. Na mimi kama kiongozi wenu napenda sasa tuweke reforms kwenye michezo. Tubadilishe huko tulikotoka, twende kwenye direction nyingine. Na ndio maana nikamchukua Dr. Mwakyembe hapa. Ninamwamini. Mumpe usaidizi mzuri pamoja na walioko wengine kwenye mabaraza ya michezo na nini. Lakini tuwasaidie hawa vijana. Tusiwa frustrate wanapokwenda kwenye mazoezi, saa nyingine anaenda njaa. Wanapotoka hata wakishinda hatuwapi motivations. Malipo yao saa nyingine wanapodai tunawacheleweshea, tunataka hizo hela ziweke kwanza kwenye fixed deposit account. Ningekuwa na wachezaji wote nikawauliza, wangenieleza mengi wanayoyapata. Wapo viongozi ambao kila mmoja na mchezaji wake anayempenda kuliko wachezaji wengine. Wakati kwenye timu is a teamwork. Niwaombe ndugu zangu, hasa rais, saidia timu hii ishinde. Na kweli nitakushangaa ije imeshindwa na wewe upo. Halafu hela zinatolewa zinapatikana. Na najua hata ulipokuwa ukigombea ulikuwa mwembamba kama mimi, sasa hivyo umeshaanza kunona nona. Kaa tu baba. Nasema uongo jamani? Nilimuonaga mimi wakati akigombea mwaka uliopita. Lakini sijasema kwamba unakula hela. Hii ni kwa sababu tu ya mapishi mazuri unayofaniziwa nyumbani kwenu. Lakini nataka timu hii ishinde. Kweli determination na mawazo yangu kwenye moyo, timu hii ishinde, na ninajua Mungu atawasaidia, mtashinda mbele yake. Basi baada ya kusema haya, Mungu ibariki timu yetu ya taifa ikashinde. Mungu awabariki Watanzania wote. Ninawatakia mafanikio mema.